Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba.
Yep.
Unaona bwana bado anazidi kujibishana vikali na baadhi ya watu wa Konde Gang ambao wamemfuata kwenye peji yake ya Instagram na kudai kwamba amenunuliwa.
Mm. Yep. Sawa.
Sasa yeye wakimtukana tu anamposti Diamond tena.
Anaendelea kwa kira.
Anaendelea kuwakera.
Niacheni niwakere.
Acheni niwakere.
Mm.
Unaona bwana, sasa hivi kitu ambacho amekifanya ameposti hapa ile show ya Diamond Platnumz aliyokuwa anaifanya jana ambayo ilikuwa imeandaliwa na watu wa Grammy, na eti baba bwana akaja akaandika tu hapa sikia, unaona eh?
Okay.
So ameposti hiyo show alafu nakuja na kusema kwamba mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sawa. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Yaani H Baba inavyoonekana kitayanga
Sasa hivi kasha wamesha kununua.
wanasema maji hayapandi mlima, lakini hii ngoma imepanda.
Tayari imepanda, imegeuka kabisa. Kwa sasa hivi moja moja anaanza kurudi kwa Mondi, na H Baba adai kwamba ameibiwa nyimbo na Mondi miaka hiyo ya nyuma sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi naona mambo yameanza kuwa yente yente, mambo ni burudani.
Ah, alibaga wimbo
Yes, ile nataka kulewa, kulewa, mimi nataka alidai kwamba ni ya kwake, idea si ya yuko studio, anarekodi ngoma kali sana.
kwamba Diamond alimkuta anarekodi, John akasema ah, ngoma kali
Shangaa, ya, kesho yake tu nashangaa nataka kulewa.
imeshatoka.
Usiniulize kwa. Akachanganyikiwa. Jamaa saidi yangu kabisa, juzi amekuja studio akanikuta, ndio hivyo mwamba, lakini tujue kama ni ukweli au ni aje ni aje. Sometimes mnazembea watu wanataka
Hatari no.
Ukiinuka tam.
Kwamba ulizembea.
Ukiinama sisi kuifanyia kazi chapu. Kwa hiyo unashindwa kutoa sina. Bado mwanangu mambo ya mixing, mimi mixing najua ndaipata wapi. Chap mara moja kamfanyia mixing ikatolewa. Mambo yakawa ni moto yente yente.
Eti baba bwana akaja akasema, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa hili umeua, japo sikukubali, ila kama naanza kukuelewa hivi
Kwamba japo sikukubali la kwa hili nimeanza kuelewa kwa mbali unazidi ku
ila kama japo sikukubali, sio kwa hili, anasema kwa hili umeua, japo sikukubali, ila kama naanza kukuelewa.
Kwa maana yake ameshaingia. Walimuhonga vipesa vidogo vidogo akamnunua. Kwa ndo yeye sasa hapa ameshanunuliwa mwamba. Lakini sio mbaya.
Anasema kwa hili umeupiga mwingi, kwa hili umeupiga mwingi, hongera Diamond Platnumz, hii ni peji yangu na sio peji ya kikundi.
Yeah, sio ya Konde Gang. Sio ya gang, hii ni ya H Baba. Kwa hiyo msiseme kwamba mimi nimenunuliwa. Lakini sio mbaya, sisi tunasema kwamba chuki zikiisha kwa watu, kwa sababu chuki hutengeneza uadui, uadui hutengeneza maafa. Mtu anaweza akaja mkauana kwa sababu vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kinafikia tu mpaka unaamua kupotezea chuki, mambo yanaisha, mnakuwa mnaweza kuishi peaceful. Ni kitu kizuri sana, ni kitu cha na nasema kwamba hongera sana kwako H Baba, maana yake umeweza kumaliza tofauti.
Yeah.
Tunataka tuishi hivyo. Yaani huwa natamani sana hata siku moja kina Alikiba kina japokuwa mimi naamini kabisa hata Alikiba pia hana kinyongo, labda ashagaisha, lakini sema tu ile kwamba kuwa sana ushikaji na mwamba ndio siwezi, unajua zile, lakini unakuta kinyongo pia kishagaisha. Ndio hivyo, nataka muishi hivyo tu kishikaji, maisha yaendelee kama kawaida.
Kweli. Huyu hapa akaja akasema du, mpaka eti baba kamkubali. Mondi baba, wewe ni moto.
Dawa yake ni moto. Ndio sio kwamba uniwezi kiserikali kiuchawi. Yaani ndio Mondi sasa huyo. Yaani watu kila goti litapigwa. Hatimaye wameshamuelewa.
Huyu anajiita Chocolate Vivian anasema kwamba sio mbaya na kwani follow hapa na naenda na YouTube na kwani subscribe.
Hao ni Team Konde Gang. Sasa kwani kakosea nini jamani?
Anasema sio mbaya.
Sawa, acha kila mtu apambane na hali yake. Sasa unakuta timu Wasafi ni wengi. Yaani ukimwonifollow wewe mmoja, wanakuja watu 10 wanifollow.
Ndio sasa kwamba ukimwani follow wewe, sisi kama fans wa WCB tunamfollow na tuko wengi.
Ya, ndio hivyo yani. Wasafi wana nguvu sana kiukweli. Yaani lazima ukiangalia tu peji za Wasafi watu ambao zinazojulikana hata za mashabiki. Wakina Baba Levo toka tu alipokuwa tu Wasafi, yani rasmi nini akawa ni mtu wa Wasafi, sasa hivi 1.8 million followers, wengi sana.
Nani Baba Levo? 1.8.
Ya, yuko moto.
Anaelekea tu.
Na milioni 2 sasa hivi followers. Yaani kuwa
Ndio chao mwenye followers wengi.
kwa sasa hivi ya kabisa.
Kwa sababu kina Mwijaku ndo akaunti zao zitembea nini vitu kama vile. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Wasafi wana nguvu kubwa sana. Yaani endapo wakiamua kufanya kitu, wakiamua kusapoti ni mvua.
Yako mengi. Ni kama mama wanaliwa Vietnam kwenye zile movie za Kivietnam.
Yaani unao watu 100 wanakuja 6,000. Unao 6,000 wanakuja milioni. Yaani mpaka utakisema ni wengi.
Hivi lakini nasikia tulikuwa tunajirudia geti zuri kweli.
Nafanyaje?
Tunajirudia eti.
Kwa tunakuwa yani
Eti ukikaua ukija ukawa makini kuangalia tunatokuja tule
ndio tule moment tu. Ya so ma directors wanafanya utaalamu nini?
unakaona kamo.
Unaona mbona kama vile ndo kalikufa akafu tena kalikuja. Kalikuja na panga watu tunaona sehemu fulani kalikufa.
Hapo sema tunafanana sasa.
Ya wale wanafanana. Sema ni wengi pia.
Umeingia sasa kwamba sisi team WCB tupo wengi. Anifollow yako moja haitashtua kabisa, haiwezi shtua.
Sisi tutamsupport.
Unaona tayari huyu kashajibebea mashabiki wa WCB.
Hatari. So yani wasi bwana, yani kitendo cha kumsifia Mondi. Unajua WCB ni Mondi, ndio maana kwamba watoke wote siku akitoka Diamond utajua WCB imekufa. Yaani kipindi kwa kama Rayvanny anatoka, wakasema hata atoke. Sisi tunachojua Mondi yupo.
Huyu hapa sasa kwamba usisahau kuja kuifuta na hii comment. Jinga wewe. Sasa kwamba unachelewa sana. Kwanza unajaza inzi tu. Kwa sababu kwamba wewe chukua na mabegi yako kabisa yote, chapa mwendo. Kwa sababu kwamba fanya hivyo, unatoka wewe, wanaongezeka watu 100. Mjinga wewe. Unataka eti baba asiongee ukweli? Nenda huko mbwa mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba sasa mbona unakuwa hujakomoa?
Kwa maana yake
Wewe ukianifollow na sisi tunamfollow. Pumbavu.
baba kiona wasema kwamba Wasafi wana nguvu.
Acha wewe.
Niendelee hapa hapa, yani huu mchirizi nimeuwasha.
Nishike hapa hapa.
Ya hapo huu mchirizi nimeshawasha hapa, ni kutembea na Wasafi tu. Kuonekana kumbe unaweza kupata followers yako eh? Wakaongezeka. Kabisa.
Sasa hivi mchongo mjini ni followers.
Ya kuna followers kidogo naonekana mtu mkubwa.
Unaweza ukatongoza hata demu mkali.
Ya unajua ni Mr. Hata mzungu ambia ana followers milioni 1, inaonekana ni mtu mkubwa kule kwao. Milioni 1 unajua maana yake ana kitu labda wanafanya mpaka wanamfuatilia.
Alafu naambia mimi ni mfanya biashara.
Ya mkubwa sana.
Kwenye hii page tunaweza tukatangaza tu biashara yako.
Hata biashara yako ya vipodozi ni.
Wanamdanganya mzungu kumbe watu.
Kumbe ni ya udaku. Post Mondi ndo wanapata likes na comment nyingi, lakini post vipodozi like moja au comment hamna kabisa, vitu kama hivyo.
Why people they don't like or comment?
They don't like you. What's happened? No comment, zero comment, two.
Yeah, why?
Fire, I find fire, fire, and someone smiling, cheka cheka too. What happened? Wanaambia, yeah, that is my name. H Baba.
No, this is my page.
It's not for gang. Hatari mno.
Kwa kwamba kama wewe umemwanifollow, mimi tayari ndo kwanza nimemfollow. Wacha makasiriko. Yawa mwingine akaja akasema ni hasira kwa kweli, kwa sababu kwamba mimi namfollow kianifollow. Mwingine asema kwamba kwendra. Huyu hapa mwingine akaja akasema monde ni kama maji, usipoyanywa utayoga.
Tayoga. Hatari sana.
Yasa kwamba karibu sana WCB mzee baba. Welcome to the gang.
Karibu kwenye chama la wana. Karibu H Baba.
Mwingine sasa kwamba
Watu wa Wasafi hao.
huyu mwingine anasemaje huyu? Unajibebisha sasa kama Mwijaku.
Wajipendekeza kwa Mondi.